Karibu tena. Ilikuwa furaha isiyo na kifani kwa familia ya Kanzo Yawa baada ya kujifungua watoto wanne salama katika kaunti ya Kilifi. Na baada ya kujifungua anaomba serikali na wahisani kumsaidia ili awatunze wanne hao. Ripota wetu Mwihaki Njogu anatusimulia zaidi namna mambo yalivyo.
Ni matumaini ya kila mzazi kujifungua mwana mwenye afya nzuri. Mara kwa mara, wazazi husubiria mwana mmoja au wawili kwa bahati nzuri. Familia ya Kadzo Yawa na mumewe Nelson Kombo wana sababu ya kutabasamu kwani wamebarikiwa na wana wanne. Kadzo mwenye umri wa miaka 27 alijifungua katika kituo cha afya huko Samburu na baadaye kusafirishwa hadi hospitali ya rufaa Kilifi baada ya kupata tatizo la uzazi.
Niko na miaka 27. Nilibeba mimba nikazaa watoto wanne na huko nyumbani kuko na watatu. Lakini nilipofikia wakati wa kujifungua nikazaa vizuri, alafu nikamwagika damu nyingi, ndio nikaletwa huku Kilifi.
Baada ya kuhudumiwa, familia hii kwa sasa inaomba msaada kutoka kwa serikali na wasamaria wema ili kuweza kupata msaada wa kuwalea wanao.
Mama alikuwa ameenda into shock, hemorrhagic shock, tukampa matibabu yale ya first aid, tukamwekea damu na mama akaendelea akaamka vizuri. Saa hii ako very stable. Watoto wako Kemri ward ambao ni high dependence unit, wanaendelea vizuri.
Familia hii kwa sasa ina watoto 7 kwa ujumla. Mwihaki Njogu, KUTV.